Moja wapo wa sura za ittiba'ul hawa ni awalan tatabbu' al-hafawat wal-atharat waz-zallat. Tatabbu' al-hafawat wal-atharat waz-zallat ni kufuatilia makosa na nuksani na kasoro kasoro za watu. Hiyo ni alama moja kubwa miongoni mwa alama za nini? Za kufuata hawa ya nafsi. Kama mtu yeye kazi yake ni kama ambaye ameweka nadhiri katika maisha yake, kazi yake ni kufuatilia uyub alalam, uyub an-nas. Tena labda makhsusi kabisa ni aibu za watu fulani, watu muayyanin, watu makhsus. Aangalie makosa yake. Leo amesema kosa hili, ashalipata, alitangaza. Hiyo ni alama moja kubwa miongoni mwa alama za ittiba'ul hawa. Mpaka wanazuoni, mwanachuoni wetu mkubwa hapa katika durus hizi, kisema mwanachuoni wetu mkubwa nafikiri mshamfahamu. Tunamkusudia nani? Mani ya Sheikh Ibn Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah ta'ala. Ndiye mwanachuoni wetu mkubwa ambaye nakusudia kwamba mwanachuoni wetu mkubwa kwa maana ya kwamba ndiye tunayemnukulu kwa wingi zaidi, walillahi alhamd, kwa sababu ya bahari ya elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomruzuku nayo, rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, wajazahu Allahu 'anil muslimina khairal jazaa. Huyu mwanachuoni al-Alama Ibn Qayyim akamfananisha mwanadamu sampuli hiyo, akamfananisha na nguruwe. Akamfananisha na nani? Na nguruwe, nyama mchafu sana, khabith. Akasema Ibn Qayyim, tunanukulu maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya kutoka kwenye kitabu chake cha Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, juzuu ya kwanza. Anasema Ibn Qayyim, wa minan nas man tab'uhu tab'u al-khinzir, na kuna baadhi ya watu ambao tabia zake na mwenendo wake ni kama nguruwe. Yamurru ala tayyibati, nguruwe anapita katika mambo mazuri, vyakula vizuri, mboga nzuri nzuri anazipita. Fala yalwi alaiha, ay la yantadhir indaha wala yaqif, asimame. Apita hapa, aona matunda mazuri mazuri, maboga mazuri mazuri, apita. Wa idha qama al-insanu an raji'ihi qamma, lugha ya kilimo kubwa, balagha ya hali ya juu hiyo Ibn Qayyim. Anasema wa idha qama al-insan an raji'i, lakini mwanadamu anaposimama kutoka kwenye choo chake, ankaa mwanadamu amechutama akafanya choo chake hapo, anapoondoka kwenye choo chake, kama yuaja nguruwe katika hicho choo hapo, anakiramba, anakila. Na huko amepita nini? Amepita vyakula vizuri vizuri ameviacha. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, wa hadha kathirun minan nas, na hii ni kwa wingi kabisa katika watu. Yasma'u wa yara minka, yuwasikia na yuwaona kutoka kwako, minal hasanat, katika mambo mazuri, adhafa adhafa almasawi, mambo mazuri ambayo ni mingi na ni mingi zaidi kuliko yale mambo mabaya. Fala yanqulha wala yahfadhuha wala tunasibu. Allahu akbar. La yanquluha, haya nukulu, wala yahfadhuha, wala hayahifadhi, wala tunasibu, bali hayamnasibu kamwe mambo hayo mazuri.
Wa idha raa minka saqtatan, lakini anapoona kosa moja tu, kosa moja, raa minka saqtatan, kosa moja lililoanguka, umeanguka kwenye kosa moja, au kalimatan aura, au kalimum, neno moja ambalo linkwenda kombo, wajada bughyata, huwa ashapata lile alilokuwa akilitaraji. Fahadhihi fakihatu, hili ndiyo tunda lake. Kama nguruwe, yale yote mazuri anyapita, yote mazuri, kuna khairi imezungumzwa, kuna mambo mazuri, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, min as-salah wa min al-khair wa min al-birr, yote yapita. Akayapa jito tongo na akayapa masikizi ya kiziwi, hasikii. Fala yahfadhuha wala yanquluha wala tunasibu. Kama nkuhifadhi hakuyahifadhi, kama nkuyanukulu katika karatasi hakuyanukulu, akampa mwenzake na yeye akafaidika. Wala tunasibu, bali haya mnasibu kama hana haja nayo. Anga kana namna hii, asubiri, angoja tu. Yesh antadhir idha raa minka saqta, kosa moja likishaanguka, au kalimatan aura, au neno moja tu linkwenda kombo. Mwanadamu hakukamilika, hakuna mwanadamu aliyekamili awe atakayekuwa, hakuna. Yukhti wa yusib, yukhti wa yusib, yukhti wa yusib, wa hadha daidanul insan. Hivi ndivyo kawaida ya mwanadamu katika maisha yake. Aba Allah an yakuna al-kamal illa lah, amekataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukamilifu uwe kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa kwake. La yumkin an yaktamila ayu insan wa ayu bashar. Lakini anapoona hilo kosa, kalimatan aura, wajada bughyata, wajada bughyata, huwa amepata lile alilokuwa kilitaraji, wa nala au wajada fakihata, na hapo ndipo atakuwa amepata tunda lake. Alile hilo ndio tunda, yale mengine yote si matunda. Fahadha al-insan shabahahu Ibn al-Qayyim rahmatullah ta'ala alayhi bi akhbath al-hayawanat wa huwa al-khinzir, akhbath al-hayawan wal iyad billah. Sijui Ibn al-Qayyim angekuwa yuishi leo katika maisha yetu haya ya leo, maneno haya sijui angeliandika vipi, kwa sababu amesema wa kathirun minan nas. Sijui kama umeelewa lugha hiyo. Anazungumza wakati wake Ibn Qayyim, na wakati wake anasema wa kathirun minan nas, na huo ni wakati wa Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Seuze wakati wetu huu wa leo angesemaje? Sijui ni tamko gani la lugha ya Kiarabu ambalo balagha ya Ibn Qayyim ingemwezesha kuitumia ili aieleze hii hali ilivyo leo.